Asante sana na karibu tena kuendelea kutazama yote ambayo uko unatazama hapa. Niko maeneo ya Alonja na kama unavyoona hapa ni moja kati ya mito ambayo iko hapa Alonja. Mafuriko ambayo yametokea usiku wa kuamkia leo tarehe 18 ambako nyumba zaidi ya 200 zimeharibika na pia kuna maiti ya watoto wawili imelala pale chini ambayo mafuriko yalikuja na kubeba nyumba na watoto wakawa wameiaga dunia. So watu maeneo ya Alonja yote ni kama vile wamepoteza tumaini kabisa, na pia meya wa jiji la Baraka naye alikuja hapa, tumeanza naye Baraka kule katikati na kuja mpaka maeneo ya Alonja kuja kuangalia jinsi wananchi wake wako wanateseka na mafuriko, na hapa vijana wako wanachimba ili maji yaweze kupita. Lakini pia kama unavyojua kifo cha wengi ni sherehe. Wengine hapa wameweka kamba na kila pikipiki hapa wanaitoza pesa. Mambo yote yanaendaga kulingana na hali jinsi iko inaenda. Kwa hiyo yote ni changamoto tu ya maisha. So hali kama hii imekuwa ni mbaya sana. Wananchi hawana sehemu ya kulala, wana sehemu ya kula na pia wanajiuliza maisha yao baadaye yatakuwaje. Lakini meya wa jiji aliweza kuwapatia matumaini na kusema kwamba mambo yao yatashughulikiwa na mashirika pia yanaweza kuja kuwashughulikia na wapate sehemu ambayo watahifadhiwa.
Imeweza kufanya dégâts kubwa sana vile vile, na watu wamekufa, maduka yameweza kupelekwa, nyumba zimeweza kuvunjwa kabisa, watu wamebaki hawana hata vyombo vya kuweza kupikia wala nyumba kusema anaweza kalala wapi. Ndio nimesikia Kalunja nako vile vile, nimekuja kuwaona, kuwapatia pole na kuweza kuona yale ambayo yameweza kuwa kama vile hasara, ili baadaye na sisi tuweze kuangalia namna ya kuweza kufanya rapport na tuangalie nini mairie inaweza ikasaidia kulingana na uwezo wake kwa wale wahanga ambao wameweza kupata janga hili la mafuriko. Na pole kwa familia ambayo imeweza kuachwa na watoto kwa hapa Kalunja, tunasema pole, tuko pamoja, tutakuwa pamoja kwa maombolezo pamoja nanyi. Hilo ndio naweza nikawaambia kwa muda huu ambao nimekuja kuwatembelea kuwaona.
No, asante sana ndugu watazamaji, ni kwamba mafuriko ambayo yametokea ndani ya jiji la Baraka na hapa tuko Alonja. Alonja ni moja kati ya zile komine tatu za Baraka, na mheshimiwa kiongozi wa meya wa Baraka Mheshimiwa Jacques Hussein Mbocho ambaye tuko naye hapa. Tumeanza naye ndani ya makao makuu kule ambako pia nyumba zimeanguka na mali nyingi zimepotea, na hapa pia kuna familia ambayo imepoteza watoto kama mmoja ambayo tunaona hapa, watoto wawili wachanga wameweza kuiaga dunia, na kuna wengine pia upande huo wamepoteza mali pamoja na vitu vyao. Sasa pia tuko na kapita wa maeneo ya hapa, naye pia tutampa nafasi ya kuweza atuambie historia fupi, mvua ilikuwa kwaje na ni vitu vingapi ama watu wangapi ambao wamepoteza maisha katika maeneo yake, na yuko mbele ya meya kiongozi wa jiji, atamwambia kitu gani ambacho hapa wanahitaji ili meya hamsikilize na achukue maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kwa ajili ya yote ambayo yako yaendelea hapa. Kapita, karibu.
Mimi ndio kapita makamu wa Kalunja ya tatu, kwa jina nimeitwa Nyange Mashaka Venton. Kweli mafuriko hii ilitufikia.
Kwanza unajisikiaje ujio wa meya wa jiji hapa kuja kuwatembelea?
Nimeshukuru sana tena sana tena sana kwa ujio wa mwongozi wetu wa meya la jiji la Baraka kuja kutuangalia gisi tulipata mafuriko na gisi tulipata mshiba wa kupoteza watoto wawili wachanga, mmoja wa miaka 4 na wengine wa miezi 4. Hao ndio watoto wenyewe walipotea. Na kuhusu mji, watu walipoteza vitu vingi na manyumba kuvunjika. Haya yote yanatia watu muhali ya wasiwasi, watalala wapi, watakula nini? Kwani vyombo hakuna, chakula hakuna, mahali ya kulala hatuna. Haya yote yanatutia mtatizo kubwa kwa hii mafuriko yenyewe ilitufikia wakati wa masaa 9 ya usiku. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wa mzee wetu na mahombolezo yenyewe alituomboleza.
Tunashukuru kwa sababu tunaona anatupenda sana tena sana tena sana, na hatuna mengi tunachoomba, waone jinsi tunaangamia, hatuna mahali ya kulala, waone jinsi tutakula, wana hawajui kama watakula nini jioni. Mashamba yote nilishatembea hapa Yulu, hakuna mashamba, mito inabeba mashamba. Haya ndio machache yenyewe naweza sema. Chenye tunachoomba ni msaada tu. Asante.
Asante. Saa 9 amesema. Unaweza kutuambia hali ilikuwa kwaje wakati mvua inaanza, jinsi maji yalivyokuja na jinsi wananchi walivyochukulia tukio nzima?
Asante. Nilisema mvua ilianza na saa 9 ya usiku, ilikuwa na pepo mwingi na mingurumo mingi. Watu walichanganyikiwa kuangalia mvua ilikuwa mingi, hawakuwa na mwaye, hawawezi kutoka nje kwa sababu upepo ulikuwa mwingi, mvua ilikuwa mwingi.
Hali kama hii ishawahi kujitokeza hapo kabla?
Hali hii haijatokea hata siku moja hapa kwetu Kalunja. Tangu mimi kuzaliwa na tangu wengine kuzaliwa, hali hii haijatokea hata siku moja. Mvua ilinyesha, lakini kilichotokea tulisikia sasa sawa tetemeko ya nchi. Tulisikia tetemeko ya nchi, tukajiuliza ni nini? Wakati ule mimi nilitoka nje nikaanza lalamikia majirani hapa penye nilikuwa nao, amke amke amke, maji inatokea. Maji ikaja mingi sana pale penye watoto walibebwa na mto. Mimi nilifika hapo kabla hawajabebwa, nikawaambia mtoke hii ngambo mwende ngambo ya huku. Ile ngambo yenyewe niliwaambia wakimbilie pale, napo maji inafika. Mimi naisa zingirwa, si kwangu sina kule kwa watoto sina mwaiwa kufika kule. Mwenzangu mwenyewe nilikuwa naye hawezi tena. Watoto wako wengi, watu wako wengi wa mama. Mimi naisha zingira wamoja pale, wenyewe walikuwa wanaisha bebwa na mtoni, wenyewe walitoka juu na kuwa nao mikononi pale. Kwa hiyo hakukuwa tena mwaye kama mwingine anaweza sove mwingine, ilikuwa soft kipe, kila mtu ajiokoe yeye mwenyewe. Pale ndio penye palitokea ile janga ya mama na mtoto kubebwa, fie na wadogo yake kubebwa. Tulishukuru watu wenyewe walikuwa kule chini nao hawakulala. Ile malalamiko yetu walitoka nao nje. Kufika pale kwa mlango hakuna mwaye kuona mama anafika.
Okay, sawa. Ni idadi kamili wewe kama kapita ya watu ambao wamekufa ni wangapi?
Watu wenyewe walikufa ni wawili.
Watu ambao wamepoteza makazi yao ni wangapi?
Watu wenyewe walipoteza makazi ni wengi, ni wengi na vitu.
Wengi sana. Okay.
Na watu wenyewe waliumia ni wengi.
Wengi sana. Asante. Nafikiri meya yuko hapa na tumeweza kumsikia meya ambacho amezungumza, na pia serikali ya jimbo na ile ya taifa na mashirika yote ya kiutu yataweza kushughulikia haya mambo. Poleni sana, na bado tutazunguka maeneo ya Alonja yote. Nimesema kwamba Alonja ni moja kati ya zile komini tatu za jiji la Baraka. Bado tunazunguka hapo. Asante sana.
Asante sana.